Sijui ni kauli gani nzuri ambayo tunaweza tukaitumia kwenye hii story ya Zuchu. Tunaweza tukasema kwamba amedhulumiwa au kuna vitu ambavyo havijaenda sawa. Ametoa malalamiko yake leo kwenye ukurasa wa Instagram, kaandika barua ndefu sana kwenda kwa CAF, ambapo anasema kwamba mpaka leo hii pesa yake hajalipwa. Unafahamu kwamba wiki mbili zilizopita Zuchu alipata nafasi ya kuperform kwenye fainali ya CHAN ambayo ilifanyika nchini Kenya. Alikuwa ni msanii mmoja kati ya wasanii ambao waliperform na walitoa show kali sana. Lakini cha kushangaza zaidi, malalamiko ambayo ameyatoa mpaka leo hii inaonyesha pesa yake hajalipwa. So nitakusomea kwanza hii barua ambayo ameandika hapa, then nitakuja kuzungumzia kitu ambacho kilitokea. Kaiandika ndefu sana na ni Kiingereza, nitajaribu kukutafsiria na kusomea vizuri ili tuelewe zaidi ni kitu gani ambacho Zuchu alikuwa anakiandika. Aliandika: mpendwa Chan CAF, natumai ujumbe huu utakufikia salama. Ninaandika kueleza wasiwasi wa kukatishwa tamaa kwangu kuhusu malipo ambayo bado hayajalipwa kwa onyesho langu la hivi karibuni lililofanyika Nairobi Agosti 30, 2025. Kwa mujibu wa makubaliano yetu na mawakala wenu wa Lip Creativity Agency, malipo yote yalipaswa kulipwa mara baada ya kukamilika kwa tukio hilo. Hata hivyo, licha ya mimi na timu yangu kwa uvumilivu na wenye kuelewa hali, hadi sasa sijapokea malipo kamili. Kitu ambacho alikiandika, au sio? Akaandika, timu yangu ya usimamizi imekuwa ikiwasiliana mara kwa mara na watu mbalimbali kutoka shirika la Rep Creative Studio. Akaandika ikiwemo mkurugenzi mtendaji wake Bwana Roshan Somarushin bila mafanikio. Nyaraka za malipo zilitumwa lakini baadaye, akaandika, of course ni Kiingereza, so na kusomea hapa na tafsiri moja kwa moja, nitajaribu kusomea vizuri kitu ambacho kimeandikwa. Akaandika mkurugenzi mtendaji wake Roshan alikuja kumalizia huko chini bila mafanikio, ambapo nyaraka za malipo za POPS zilitumwa lakini baadaye zikagundulika kwa kuwa hazithibitiki, zenye mashaka, na baadaye akaandika kuwa hazikutumwa wala kulipwa hizo nyaraka za malipo ambazo zilikuwa zinazungumziwa hapo. Akaandika, nimeheshimu sehemu yangu ya makubaliano kwa kutoa onyesho ambalo nilijitolea kikamilifu kuhakikisha linafanyika kwa viwango vya juu kabisa. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kiwango hicho cha taaluma hakijarejeshwa upande wa pili katika kutimiza wajibu wa kifedha. Akaandika, kama msanii natarajia kutendewa kwa heshima na haki ambayo msanii yoyote wa kitaalamu au wa kitaaluma anastahili. Akaandika, ucheleweshaji huu sio tu kutokuwa na haki bali pia hakuelezeki. Zaidi ya hapo, niliacha baadhi ya maonyesho yaliyokuwa nimeyapanga awali ili kushiriki katika onyesho la fainali. Kwa hiyo sipaswi kabisa kupata matendo haya yasiyo ya haki. Ni muhimu sana kwamba salio lililobaki lilipe mara moja bila ucheleweshaji zaidi. La sivyo sitakuwa na njia nyingine zaidi ya kuchukua hatua za kisheria ili kudai fedha ninazodaiwa. Ninaamini nitachukua hatua za haraka kutatua jambo hili na kuheshimu masharti ya makubaliano yetu. Akaandika, wenu wa dhati, Zuchu. Hii ndo show ambayo alifanya, ambayo unaiona hapa na kuonyesha. Hii ilikuwa ni tukio ambalo iliandaa, show ilikuwa ni kali sana. Baadhi kuna story tu ambazo zilikuwa zimetembea na zinasemekana zilifanyika kwenye hiyo show, lakini ilikuwa ni show kali, ni show ambayo iliwafanya Wakenya wa enjoy by the way kwenye hiyo siku, wali enjoy kweli kweli. Na hapa ilikuwa ni kama maandalizi ambayo alikuwa anafanya. Sasa baadhi ya vitu hapo unaweza ukajiuliza baada ya history kuonekana inakuwaje hii mikataba inakuwa vipi, kwa sababu ukimzungumzia Zuchu unazungumzia miongoni mwa wasanii wakubwa sana kutoka Afrika. Kwa upande wa wanawake Afrika Mashariki unaweza ukamweka hata kwenye top 2 kwa sababu ndio ambaye anafanya vizuri sasa hivi. Lakini kitu ambacho kinatokea sasa hivi ni kama kuna udogoshaji fulani hivi wa usanii, kwa sababu show wiki mbili mpaka sasa hakuna kitu kama hicho ambacho kinawezekana. Yaani ufanye show wiki mbili mpaka leo hii haujalipwa.
Tunaweza tukatumia kauli tofauti kama amedhulumiwa labda, au ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kwenye malipo yake, kwa sababu ni kitu ambacho hatukitegemei na hatujawahi kuona kikitokea kitu kama hichi. Msanii mkubwa kama yeye ana perform wiki mbili zilizopita na mpaka leo hajapata pesa yake. Unaweza kusema kwamba muda mwingine wasanii wanapata bahati, kumbe kuna changamoto kama hizi ambazo zinajitokeza, kwa sababu nadhani show ambayo alifanya juzi ya Yanga ilifanya vizuri na nadhani alilipwa pesa yake mapema kabisa, lakini tukio la fainali ambalo alienda kulifanya ni tukio kubwa sana sana sana. Ni tukio ambalo linaandaliwa na Waafrika kwa ujumla, of course ni shirikisho la mpira la Afrika, kwa hiyo hawanaga jambo dogo wanapoandaa vitu kama hivyo, lazima pesa yake itakuwa ilikuwa kubwa sana, lakini nashangaa mpaka leo hii Zuchu pesa hajalipwa. Hili ndio lilikuwa vazi ambalo alivaa kwenye hiyo show, na by the way alitumia gharama kubwa kwenda na madansa kuwavalisha, yeye mwenyewe kuandaa fashion kama hizi ambazo unaziona, lakini kitu ambacho kinakuja kuonekana sasa hivi Zuchu hajalipwa pesa yake. Kitu ambacho kimenishangaza zaidi ni kuona Wasafi ni brand kubwa sana na kuna uongozi ambao uko imara kwenye masuala mazima ya pesa, muziki, wanaelewa vitu vingi sana. I don't know ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka sasa kwake Zuchu hajalipwa mpaka leo hii, na hii ilikuwa ni poster ya show. Lakini ukiachana tu na vitu vyote ambavyo vimetokea, Zuchu kwenye hii show alipata changamoto nyingi sana. Wakenya kuna time kama walikuwa wanamzomea, kuna time kama walikuwa hataki aende, mpaka wakawa wanasema kwamba walitamani aje kuperform Boso. So ni kama changamoto zilianza kutokea huko nyuma kabla hili ambalo amekuja kuliweka wazi leo hii la kufanyisha show bure. Ni kama amefanya show bure kwa sababu umeperform haujalipwa ni sawasawa na umefanya show bure. So kitu ambacho kimetokea kwa Zuchu sijawahi kukiona hadharani kwenye matamasha makubwa kama haya, mtu anakuwa hajalipwa pesa yake. Ni kitu ambacho kinashangaza kwa kweli, mpaka leo hii inakuwa changamoto na ni jambo ambalo linamchanganya kila mmoja. Ukija kwenye comment hapo utaona watu wameweka comment zao, wengine wakimuunga mkono, kama huyu Nifa kaandika walipe hela hizo, ha ha ha, walipe. Mwingine kaandika next, usianze kazi bila kumaliziwa chako, kumbe kwenye kulipa mpaka Yanga wanawazidi, kaandika huyu. Mwingine kaandika hii si ungewaambia tu inbox yao, CAF hawawadai hivyo, Zura ungeuliza kwanza, kwa sababu kawaandikia CAF. CAF ni kama watu ambao hawahusiki na hiki kitu. Huyu mwingine kaandika please madam, futa hii, najua wewe pamoja na timu yako mna hasira, ila please jaribuni kuhandle situation. Mwingine kaandika du, mbona unadai fedha kishamba hivi? Mwingine kaandika matukio kama haya yanafungua mjadala mkubwa kuhusu haki za wasanii na malipo yao kwenye maonyesho makubwa ya kimataifa. Huyu mwingine kaandika dada mtu wa kazi hakuache kazi, sasa wanamnyima malipo ya kazi. Mwingine kaandika Zuchu kuwadai hivi public ni kujiharibia hapo baadaye, hawa ni CAF na sio TFF. Platform ya kuperform kwenye event za namna hizo zinakuja nyingi sana, so please futa hii posti. Wengi wana comment hapa wanasema fute. Huyu mwingine akaandika utasikia watu ungefuata DM, hii sio professional, hamjasoma hapo. Amesema timu yake imefanya mawasiliano na wahusika, lakini wanamzungusha tu. Ukiona mtu kadai haki yake kupitia social media, ujue hiyo ndio option ya mwisho. Tujifunze kuheshimu changamoto za wengine. Unprofessional, huwezi dai hivi, kuna taratibu za kudai hapa, haidai promoter. Akaandika Wambwinde, wasanii management zenu haziwafundishi kudai professional. Haya, umeandika hapa, je, unadhani wanao comment watakulipa? Think twice. So ni kama Zuchu kajichanganya hivi kwa namna ambavyo comments zinaonekana hapa, lakini ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, yeye mwenyewe anajua ni kitu gani ambacho kimetokea mpaka ameamua kudai pesa zake hadharani, au sio? Una mtazamo gani? Niandike hapo kwenye sehemu ya comments.